Napenda niwashukuru Wizara ya Ardhi kwa hiki ambacho tunaendelea kukifanya, kwa sababu tunaona kwamba changamoto zinakuwa ni nyingi sana kwenye masuala ya ardhi, lakini kupitia utambuzi huu tutaweza kuondoa changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Lakini hichi ambacho mmekifanya kwa kudisplay haya majina kwenye siku 90 kwa kweli ni jambo kubwa sana, na alhamdulillahi tukaona kwamba hakuna lalamiko lolote ambalo limeletwa kwetu kuhusiana na hiki ambacho tumekiweka kwa jamii. Hii niendelee kuwapongeza sana, lakini pia niendelee kuwashukuru kwa hiki ambacho mmekifanya. Niendelee tu kutoa wito kwa jamii sote ambao bado mpaka sasa hatujafikiwa kwenye utambuzi, basi watakapofika maafisa wetu kwa ajili ya kuzitambua ardhi, basi watoe mashirikiano makubwa sana, kila mmoja ardhi yake iweze kutambuliwa, iweze kupimwa na hatimaye kuweza kupatiwa hati miliki la lile eneo husika.
Leo ni kama faraja yetu manake kufikia hatua ya kuweka majina haya kwa siku 90 kwa mujibu wa sheria, na leo kuambatana nawe na ukakubali kuja kutuondolea haya majina yetu. Huu ndo utambuzi wa ardhi, na utambuzi wa ardhi unafanyika kwa uwazi. Utambuzi wa ardhi unapata usaidizi kutoka Mkurabita, na tunawashukuru sana Mkurabita na Tume ya Mipango ya Zanzibar. Wao ndio wafadhili na wao ndo walotoa fedha kwa ajili ya kugharamia utambuzi katika shehia ya Konde.
Ya Konde.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru. Lakini hii kazi ilianza mnamo mwezi wa pili mwaka 2022 kwa hatua kadhaa, ikiwemo kufanya mikutano na wananchi kuwajulisha namna utambuzi na zoezi linavyokuwa na faida kwao. Tukafikia hatua ya kujaza fomu pamoja na upimaji wa maeneo, na ikafikia wakati baada ya kukamilisha taratibu za upimaji kuweka haya majina siku 90. Sasa lengo la kuweka majina siku 90 ni kukaribisha au kuwapa wananchi fursa ya kuweka au kupeleka malalamiko yao kama yatakuwa yapo, ili ikiwa ni sehemu ya taratibu za utambuzi. Bahati nzuri tumeweka tokea tarehe 15 Juni mpaka tarehe 15 Septemba, tayari miezi mitatu au siku 90 zimekamilika. Hatua inayofuata sasa ni kuwatengenezea wananchi hati za matumizi ya ardhi, au kwa jina jepesi tunaita hati miliki. Tunaenda kuwaandalia hati miliki, basi baadaye waweze kupatiwa baada ya kushasainiwa na Mheshimiwa Waziri na msajili wa ardhi. Lakini utambuzi una faida. Nitaje faida mbili kubwa. Faida ya kwanza ni kuondoa mgogoro wa ardhi. Kama tunavyoona kwenye ramani, maeneo haya yamepimwa, kila moja lina namba yake na kila moja lina ukubwa wake. Kwa hiyo eneo tayari likishapimwa, mgogoro wa ardhi unakuwa, tuseme, unakuwa umemalizwa, na hususan mgogoro wa mipaka. Lakini faida ya pili, pale wananchi watakapopata hati za matumizi ya ardhi au hati miliki, hii ni fursa wamefungua Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano kupitia Mkurabita, ili mwananchi sasa aweze kuzitumia ile hati miliki kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Tunajua sasa hivi kuna fursa nyingi serikali imetoa kupitia bank, kwa mfano CRDB, kuna mikopo midogo midogo ya jasiriamali. Mwananchi anaweza kutumia hati yake ile kujipatia fedha na kuweza kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo jambo hili lina faida sana kwa wananchi. Ila kabla ya kuna nini seme, nitoe takwimu sasa. Eneo la Konde, shabaha ilikuwa ni kupima maeneo 200. Shabaha ya mpango wa utambuzi eneo la Konde ni kupima maeneo 200. Kwa hiyo tulitarajia tupime maeneo 200 na tutoe hati 200 na hati 200 ziweze kusajiliwa. Lakini kwa Kwa mashirikiano makubwa na wajumbe wa kamati ya utambuzi na wananchi na timu yetu ya utambuzi, wizara, ofisi ya wilaya, tume ya mipango, tulifanikiwa kupima maeneo 310 ambayo ni sawa na 155% ya lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo kazi ilikuwa nzuri. Lakini katika maeneo 310 tuliyoyawekea mipaka na kuyapima, maeneo 172 sawa na 55.5% ndo haya yaliyoko hadharani. Kwa hiyo majina ya 55.5% tuliyaweka hadharani kwa hatua ya kwanza. Na kwa mujibu wa yale matarajio ya mwanzo ya 200, watu 172 ni sawa na 86% ya kile kilichotarajiwa. Kwa hiyo tuone namna gani hatua hii imefanyika.
Tushukuru sana kwanza kwamba wakurugenzi wa idara wa hati miliki ya kuhusiana na kuwa kwamba watu kujua mipaka yao ya ardhi ni kitu ambacho kuwa kwamba tumeshukuru sana, na tuseme kwamba kidumu, kwa sababu Wapemba wingi tumejawa na gugumo la roho mbaya. Mtu ndugu yake mwenyewe ambao kuwa kiwanja kile kimetokeana kwenye familia yao, lakini mwisho wa siku unakuta mmoja kakamatiwa fimbo, e bwana, huku usiongeze jengo lako. Kwa hiyo tuwapongeze kwamba wamefanya ushujaa mkubwa, na si uwezo wao, ni uwezo wa mheshimiwa ambaye anaitwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Huu ushujaa wote ndio alioleta na kuonesha umahiri kwamba alishajua kwamba wananchi jinsi nitakavyokwenda nao, lakini wana misili ya kuku wachanga na mama yao, kwa sababu kuku wachanga huwa wanamfuata mama, lakini adhabu nyingi anaipata mama. Kwa nini niseme kwamba adhabu nyingi anaipata mama? Mama achakure pale anapochakura hana permanent kama kipo, alafu awapatie wale watoto wadogo wadogo, tena kwa kuwadondolea, sio kwamba kashawaekea watadona wenyewe wao, awachambulie. Kwa maana hiyo tumeshukuru sana kwamba sisi tutapata hati miliki za viwanje, kila mmoja akatambua mipaka yake ya ardhi.
Tunashukuru sana kutuletea huu mradi wa Mkurabita, kwani umetutoa mengi sana. Hata sisi wanawake tulikuwa hatujui kama tunaweza tukamiliki kitu tukishirikiana na waume zetu, ila kwa sasa tumejua kama na sisi tunaweza tukamiliki, japokuwa changamoto ni nyingi. Tulipata changamoto nyingi sana kwa sababu wanajamii walikuwa wana hisia tofauti, kama sijui mkisajiliwa mnataka kuuziwa viwanja vyenu, mambo kama hayo. Lakini ila kwa kweli ulipofanywa mkutano wa mwanzo tulihamasika na tukajua haki zetu katika huu mpango. Kama sisi wanyonge tukipata ile hati ya miliki tunaweza tukawasomesha watoto wetu kwa kupatiwa mikopo mbalimbali.